Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, nikusalimie kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa usiku mzuri hadi tumeamka tukiwa wazima kabisa. Na kwa kuwa tunakwenda kwenye shughuli zetu mbalimbali siku hii ya leo ya Jumatano, nimeona uende na neno hili la thamani sana ndani ya moyo wako litakalokufaa kama lilivyowafaa wengine waliotutangulia na kama ambavyo limenifaa mimi katika maisha yangu. Hebu ngoja nikuombee ili moyo wako ufunguke, upokee maneno haya ya thamani kubwa. Baba, mbariki msikilizaji wangu huyu na anayenitazama katika televisheni ya Sibuka, ili maneno haya ya asubuhi ya leo yawe baraka ndani ya moyo wake, na kwa kuyazingatia aweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya kupendeza moyo wako katika jina la Yesu. Amen. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe juu ya mbinu hatari sana ambayo shetani anaitumia ili kudhoofisha wana wa Mungu waliookoka. Mbinu hatari sana ambayo shetani anaitumia ili kukufanya uonekane huna maana wala Mungu hajakukubali. Kwa hiyo hii mbinu nataka uielewe leo. Tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, nitasoma mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 16. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, sio mimi ninayekutuma? Gideoni akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Unaweza ukaangalia hapa, Bwana anamtokea Gideoni na anampa maelekezo na maagizo. Lakini adui, kwa kuwa alikuwa amekamata mawazo ya Gideoni na fikra za Gideoni, Gideoni ili aendelee kujiona kwamba hafai, Gideoni aweze kuendelea kujiona kwamba anatoka katika familia duni sana na yeye ndiye mtoto mdogo wa mwisho, ili aendelee kujiona ya kwamba yeye hana uwezo wa kwenda kupambana na jeshi la Wamidiani. Huu ni ujanja wa hali ya juu sana ambao adui ameendelea kuutumia kwa watu wengi, na watu wengi wameendelea kujiona kama kwamba hawafai, wameendelea kujiona kwamba familia wanakotoka basi hawawezi kufanya jambo lolote lile.
Na mambo mengine yote wamebaki kuangalia kwamba labda watu ambao wanatoka katika familia tajiri zenye uwezo, hao ndio wanaoweza kupanda vyeo na hao ndio wanaoweza kutumiwa kuleta baraka na kutawala nchi. Fikra hizi ni fikra za Ibilisi 100%. Lengo lake kubwa ni kutudhoofisha ili tuendelee kujiona ya kwamba sisi si lolote wala si chochote. Tusijikubali ya kwamba baada ya kuokoka Bwana ana uwezo wa kututumia na tukafanya mambo makubwa kama mtu mwingine yeyote duniani bila kujali unatoka katika familia gani. Angalia kitabu cha Wakolosai. Paulo alisema maneno haya makubwa akiwafundisha Wakolosai ili wajielewe vizuri. Wakolosai ile sura ya 2 na ule mstari wa 8. Wakolosai sura ya 2 na ule mstari wa 8. Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama, kwa tohara ya Kristo. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Paulo alitaka Wakolosai waelewe, hata kama huko nyuma walionekana maisha yao yalikuwa ni machafu, lakini tangu walipomwamini Yesu, Yesu ameondoa zile hati za mashtaka ambazo zilikuwa zimesimama mbele za Mungu aliye hai. Lakini si hiyo tu, naam, alitaka waelewe ya kwamba kwa kuwa wamemwamini yeye ambaye ndani yake unakaa utimilifu wote, utimilifu wote. Maana anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na ninyi mmekamilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Unapookolewa na ukamwamini Yesu aliye mtimilifu mbele za Mungu Baba, nawe unabeba hali ya kuwa mtimilifu, hali ya kuwa mwana wa Mungu, na ule uwezo wa kiungu unakaa ndani yako. Lakini bila kulielewa hili, adui kila wakati, tumemwona Gideoni, malaika wa Bwana anamtokea, ameuona ndani yake kuna uwezo ndani yake, naam, Mungu anaweza kumtumia kwenda kuwapiga Wamidiani. Lakini Gideoni anakuwa ni mtu wa kujitetea. Nitawezaje mimi? Nitawezaje mimi? Anabakia kuwa na shauku ya kuyaona matendo makubwa ya Mungu waliohadithiwa na babu zao, kama ambavyo wewe unayenitazama, unayenisikiliza, unatamani, una shauku ya kuyaona matendo makubwa ya Mungu yakifanyika katika maisha yako. Umekuwa na shauku hizo mara nyingi, umetamani kujenga nyumba, umetamani naam kuona mambo makubwa na biashara yako inafanikiwa. Naam, umetamani kuona uzima ndani ya mwili wako. Naam, umetamani kuona uvimbe unaokusumbua unapotea. Naam, umetamani kuona unazaa kama wanawake wengine. Umetamani, una shauku ndani ya moyo wako kuona maisha yako unapiga hatua, unapata maendeleo. Unaona, unatamani ndani ya maisha yako na wewe kuwa kama fulani na fulani na fulani.
Unatamani hata wakati mwingine na wewe ule vizuri, unatamani ujenge nyumba nzuri, lakini adui kila wakati amekuja kwenye ufahamu wako na kwenye mawazo yako, kwa utajengaje? Utaponaje? Utafikaje mahala pale wakati unatoka kwenye ukoo ule maskini na ukoo duni sana? Kwa hiyo hali ile aliyokuwa nayo Gideoni iliendelea kabisa kabisa kuzuia mtiririko wa baraka za Mungu ambazo Mungu alikuwa anataka naam kupitia Gideoni Waisraeli wafaidike. Sasa kwa kuwa aliendelea kujiona mnyonge, kwa kuwa aliendelea kujiona hana uwezo, kwa kuwa aliendelea kujiona hafai, ilibidi malaika wa Bwana aanze kumwelimisha. Ilibidi malaika wa Bwana ashughulike na ufahamu wa Gideoni mpaka aelewe. Ilibidi Gideoni afahamishwe ya kwamba Bwana ndiye anayemtuma, Bwana atatangulia, na Bwana anapotangulia mbele yake hakuna jambo lolote lile ambalo ni gumu asiloliweza. Kwa Gideoni atakiwa kuhama katika fikra zake, katika mawazo yake ya kujiona ya kwamba yeye ana mtoto wa mwisho, amezaliwa mtoto wa mwisho, baba yake ni mtu duni, baba yake hana chochote, baba yake hana mbele wala nyuma, ili ahame katika historia za kale ambazo alikuwa anaziendekeza katika moyo wake, na badala yake naam ajue ya kwamba Mungu anapokuita, Mungu anapokutuma, yeye anakwenda pamoja na wewe. Yeye ndiye mpiganaji wa hiyo vita, yeye ndiye mtatua matatizo yako, yeye ndiye asiyeshindwa na jambo lolote. Kwa hiyo Mungu ilibidi ashughulike na Gideon kweli kweli, na maandiko yanasema Gideon alipoelewa, alipofunguka, akajua ukuu wa Mungu, akajua na uwezo wa Mungu aliye hai. Tunaona Gideon alipigana vita kwa jinsi ya ajabu sana. Alipigana vita kwa jinsi ya ajabu sana na kushinda. Na kupigana vita vya ajabu sana na kushinda. Na Biblia inasema katika sura ya 8 ya kitabu hiki cha Waamuzi, ule mstari wa 22, inasema ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midiani. Gideoni akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana ndiye atakayetawala juu yenu. Gideoni alipofunguka kiufahamu, yeye aliyekuwa anajiona kama hafai, yeye aliyekuwa anajiona kwamba anatoka katika familia duni na ya hali ya chini sana, alipofunguka tukiufahamu na akakubaliana na kile ambacho Mungu anamwambia, Gideon tunasoma habari zake alivyokwenda kupigana vita. Tena yeye alishinda vita yake kwa jinsi ya kinamna. Hakutumia silaha, alitumia tu mienge na mitungi. Basi wale watu waliogopa wakakimbia, kwa sababu Bwana anaposema yeye ana namna mbalimbali za kumdhoofisha na kumaliza adui yetu. Sasa Gideon alipotii, leo Israeli yote wanamwambia Gideon, tawala, maana wewe ndiye ambaye umetuokoa na mkono wa Midiani. Wewe uwe Bwana juu yetu, wewe na mwanao mpaka na mjukuu wako. Gideon akapata ufahamu kwamba yeye hana uwezo wa kuwatawala, lakini Bwana Mungu ndiye atakayetawala juu yao. Alikataa ule utukufu, lakini alikaa kwenye kiti. Gideon aliwaongoza. Gideon alikuwa mwamuzi wa Israeli. Baada ya kuwa Bwana ameshughulika na ufahamu wake, baada ya kuwa ameelewa mbinu ya Ibilisi aliyokuwa anaitumia ya kutaka adhoofike, ya kwamba yeye hawezi kufanya jambo lolote kwa sababu anatoka katika familia duni, anatoka katika familia isiyofaa, anatoka katika mazingira duni. Hali hiyo imeendelea kudhoofisha watu wengi sana kutokana na mazingira waliopitia, kutokana na hali ambazo wamezipitia na familia wanakotoka. Basi wameendelea kujiona hata kama wanamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ile fikra ya kujiona ya kwamba wao wanatoka ukoo duni na maskini, kama haitakuwa imeondoka katika fahamu zao, hao watu wasahau kuona mtiririko wa baraka za Mungu zikiwafuata katika Maisha yao. Hii imekuwa ni silaha ambayo adui shetani amependa kuitumia sana. Hata kama unamkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado utaendelea kuwa mtumwa. Hutaziona baraka za Mungu, hutauona ule mtiririko wa Mungu kabisa kabisa, kwa sababu adui anataka usijikubali. Anataka uendelee kujiona kwamba wewe ni kama yule mtu wa zamani. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu wa dunia nzima, kama ilivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Mungu anayetawala, Mungu mwenye uwezo. Lakini ndani ya fikra zako adui amefungasha furushi kubwa la wewe kuendelea kujiona ya kwamba unatoka familia duni, wewe ni maskini, wewe ni wa hali ya chini, wewe huwezi kutawala, wewe huwezi kupona, wewe huwezi kujenga, wewe huwezi kuendesha gari. Yaani unabaki ndani ya wokovu lakini ni mtumwa bila kula marupurupu ndani ya wokovu. Hebu ngoja nikupe mstari mmoja ambao unaubariki sana moyo wangu. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8. Ndugu msikilizaji wangu, naomba usome mstari huu nyuma yangu, ule mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani Yesu, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza, hao akawatukuza. Kitendo cha Bwana kukuita akakuokoa miongoni mwa jamii kubwa, kwa mfano ya Watanzania zaidi ya milioni 60, yeye akaja akakuokoa wewe, wakati hao watu matajiri na wenye uwezo nao watazama kwa macho yako ni walevi, wanaburutwa na nguvu za giza, wanavaa hirizi. Wewe umepata neema ya wokovu. Yesu amejifunua ndani ya moyo wako. Paulo anasema wewe Mungu alikujua tangu asili, tangu tumboni mwa mama yako, kama alivyomjua Yeremia toka tumboni mwa mama yake. Na akisha kukujua toka tumboni mwa mama yako, amesema maneno makubwa sana hapa Mungu mwenyewe. Lengo lake anataka wewe uwe mzaliwa, ufanane na Yesu. Yesu amekuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Yaani mpango wa Mungu anataka wewe ambaye umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufananishwe na jinsi Yesu alivyoishi na alivyo na mamlaka, alivyo na uwezo. Yaani kwa mstari huu, makusudi ya Mungu kabisa makamilifu, anapotuokoa sisi, lengo lake anataka tuwe na mamlaka kama mamlaka aliyokuwa nayo Yesu hapa duniani. Tuwe na uwezo mbele ya kazi zote za Ibilisi. Tuwe na ufahamu kama alivyokuwa na ufahamu Yesu. Tuwe na hekima ya kujua mambo ya mbele. Tuone mambo katika ulimwengu wa roho tofauti na watu wengine wanavyoyaona. Na kwa sababu hiyo ndio sababu alipotujua tangu asili, yeye ametuokoa. Na anasema mwenyewe hapa kwamba baada ya kutuokoa au baada ya kutuita, tumehesabiwa haki mbele za Mungu aliye hai. Na tuishi kuhesabiwa haki. Anasema wale aliowajua tangu asili, aliowaokoa, Mungu ana mpango wa kuwatukuza. Ana mpango wa kuwafanya wawe watu wa tofauti katika dunia hii ambayo inalewalewa, imechoka, haina mbele, haina nyuma. Wao watatembea katika dunia hii kama wana wa Mungu walio na mamlaka kamili. Lakini adui, kama ilivyokuwa kwa Gideon, anakuja kushughulika na ufahamu wa mtu, anakuja kushughulika na mawazo ya mtu, ili mtu asijikubali, ili mtu asielewe ya kwamba maadamu nimeokoka, Mungu anataka anitumie baraka zangu, Mungu anataka aziachilie. Mungu anataka kabisa mipango aliyo nayo juu yangu itimilike. Adui anataka kudhoofisha. Leo nataka nikuletee maneno haya ambayo Bwana aliyafunua ndani ya moyo wangu kwa jinsi ya ajabu sana. Ni maneno ya pekee sana ambayo kila nikiyatafakari ninashangaa. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, nikusomee ndugu msikilizaji, na ile sura ya 9. Samueli wa kwanza ile sura ya 9. Kuna maneno ya ajabu sana. Samueli wa kwanza ile sura ya 9. Nisikilize maneno haya ninapokuwa nayasoma, yanaweza yakakusaidia kidogo. Samueli wa kwanza ile sura ya 9 ule mstari wa 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Samueli hajamwendea, akasema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Mstari wa 17. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahala pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote uliyo nayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo ni ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini. Kwa nini basi kuniambia hivi? Ona mawazo ya kibinadamu hapa. Sauli, Bwana ana habari zake. Hili neno huwa ni la ajabu sana, nimewahi kulisema, ngoja nilirudie tena. Yaani Bwana ana habari zangu, nitakuwa nani kesho? Shetani hana habari zangu. Sasa Bwana aliye na habari zangu, Bwana aliyekuwa na habari za Sauli, Bwana akampelekea nabii mtumishi wa Mungu Samuel amweleze Sauli jinsi atakavyokuwa mtawala juu ya taifa la Israeli, na kwamba mambo yote mema anayoyakusudia Bwana amewekewa yeye na nyumba ya baba yake. Yeye adui kwenye fikra zake amempofusha, anamwambia wewe unatoka katika kabila ndogo sana ya Benjamini, kabila ambaye hajawahi kutoka mtawala. Watawala wote wanatoka ukoo wa Yuda. Wewe leo utakuwaje mtawala? Anajidharau, hajikubali, haoni kama kauli ile ambayo Mungu anainena mbele yake ni kauli ya muhimu. Mambo ya ajabu sana. Kama Samueli asingepuuza kauli hii aliyoizungumza Sauli masikioni pake, Samueli asingemtia mafuta. Lakini Sauli akaona kwa kuwa Mungu alishamjulisha, Mungu ana habari zake, akaona ananena nena pumba tu Sauli, ananena nena asichokijua, hamjui Mungu anamwazia nini. Sura ya 10 mstari wa kwanza ukisoma, Samueli alitwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pa Sauli, akambusu na kusema, Bwana amekutia mafuta. Sauli alibadilishwa hali yake baada ya kumiminiwa mafuta. Ukisoma sura ya 11, Sauli anakwenda kupigana vita wakati Wafilisti walipotaka sharti la kung'olewa jicho moja la kuume kwa wanaume wote wa Israeli ndipo wakubaliane nao. Hasira yake iliingia na alienda akashinda vita. Ukisoma sura ile mwishoni, watu walikuja wakasema, ni nani aliyesema Sauli hata tutawala? Wakataka wale watu wakamatwe wauawe, lakini Sauli akakataa, akasema ni Bwana amepigana vita. Hili ndilo jambo unalotaka kuzungumza na moyo wako sana, ndugu msikilizaji unayenisikiliza asubuhi ya leo. Ni mbinu chafu, ni mbinu ya kuzimu, ni mbinu ya ibilisi ya kutaka kila wakati, hata kama umeokombolewa, kukumbushiwa maisha ya kale uliyoyaishi. Adui anajua ukiyafikiria hayo utajiona ufai, utajiona mnyonge, utajaa hatia mbele za Mungu aliyekuokoa. Ukijiona ukoo uliotoka, ukawaona baba zako na mama zako, ndugu zako na jamaa zako, maisha wanayoishi, halafu Bwana akanena na wewe jambo kubwa la kuinuka. Tayari adui atakwambia utainukaje? Uwaoni ndugu zako, uwaoni jamaa zako, umuoni baba yako, umuoni mama yako, uoni hali ya uduni inavyomzunguka. Kwa hiyo kile kinaendelea kukamata ufahamu wako kiasi kwamba maisha yako unaendelea kujiona ya kwamba wewe si chochote mbele za Mungu hata kama umekombolewa. Eneo la adui kutaka kutukumbusha maisha ya kale tuliyoyaishi kabla ya wokovu, habari za familia zetu tunakotoka, hali ya unyonge wetu tuliokuwa nao kabla ya kumpata Yesu ndani ya maisha yetu. Hali hii uikatae kabisa. Unajua, siku moja katika sura ile ya 17 ya kitabu cha Samueli kuna maneno ya ajabu sana ninapokuwa nayasoma ule mstari wa 31. Nasema, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye Sauli akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sikiliza, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sauli anataka kumkumbusha Daudi hali ya maisha yake na kutaka kumwonyesha kwamba yeye hawezi. Hawezi. Sauli hapa kinywa chake kilitumiwa kabisa na shetani. Sasa shetani anakwenda kwenye kinywa cha Sauli ili Sauli atumiwe kumdhoofisha Daudi. Maandiko yananifurahisha sana. Hapo ndipo Daudi alipoonyesha cheche zake, cheche za ajabu sana. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Haleluya! Daudi alijielewa. Daudi alikuwa hatishwi na mavazi ya Mfilisti. Daudi alitembea akijua amembeba Mungu wa dunia nzima. Kwa hiyo masuala mengine hayakumbabaisha mtumishi wa Mungu Daudi, hayakumbabaisha. Ngoja nikwambie mstari fulani ambao unaubariki sana moyo wangu kila ninapousoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9, yako maneno ambayo nataka uyasikilize na uyapokee, ndugu msikilizaji unayenisikiliza asubuhi ya leo. Sikiliza maneno haya. Sikiliza ee Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, watu wakubwa, nirudie tena, watu wakubwa warefu, Wana wa Amaleki wajuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Anasema basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye anayetangulia kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Bwana atawaangamiza, na tena Bwana atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Haleluya! Watu hao wanaotisha, watu hao ambao umesikia habari zao, watu hao ambao ni tishio, Bwana anatangulia mbele yako. Bwana atawaangusha, Bwana atawaangamiza, Bwana atawateketeza mbele yako, na utawafukuza nao watapotea. Moja ya siri kubwa waliotembea nayo wana wa Israeli ni pale walipofahamu ya kwamba anayetenda kazi sio wao, lakini yuko Mungu anayetisha, asiyetishwa na ukubwa wa mtu, asiyetishwa na uwezo wa mtu, lakini yeye Bwana wa neema kubwa atatangulia na kuhakikisha kwamba yale yasiyowezekana kwa akili za wanadamu, yeye Bwana atayafanya. Yeye Bwana atawafanya. Na wewe nataka nikwambie leo, muda wangu unakwenda, msikilizaji wangu, unapokuwa unanisikiliza, kwanza natamani uangushe historia ya ukoo wako uliotoka. Unapookolewa wewe sio wa historia ya ukoo ule tena, wewe ni wa ukoo wa Yesu. Nataka ulielewe hilo kabisa. Na ukishalielewa hilo ya kwamba wewe ni wa ukoo mwingine kabisa, nataka ujikubali. Utakapokuwa unatembea leo mjini, kwenye shughuli zako na kwenye biashara yako, ndani ya moyo wako natamani ujikubali, kama ambavyo baadaye Gideoni alijikubali akatenda mambo makubwa, matendo makubwa ambayo umeyasikia, umesimuliwa na ndugu zako, wakati mwingine umeona kwa macho yako. Hayo ni haki yako wewe kuyafanya na ni haki yako ya kutokea. Usiendelee kubaki kama mwanahistoria wa kusoma Biblia ukadhani kwamba hayo matendo makubwa yalikuwa kwa ajili ya mitume, yalikuwa kwa ajili ya manabii, yalikuwa kwa ajili ya watu fulani fulani. Hapana. Geuza fikra zako kabisa ili uelewe asubuhi ya leo ya kwamba Bwana aliyekuchagua, nazungumza na watu ambao Bwana amewachagua ili waondoke katika utumwa wa adui kucheza na fikra zao. Unajua Paulo alisema neno moja katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10. Paulo aliona awaambie kabisa Wakorintho sura ya pili, Wakorintho wa pili sura ile ya 10. Mstari wa 3 akasema, mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Adui anacheza na akili za mtu. Adui anacheza na mawazo ya mtu. Adui anacheza na fikra za mtu, ili kwa fikra zile na mawazo yale arudi mwilini, ajione kwamba yeye hawezi kufanya jambo lolote, ajione mnyonge, ajione dhaifu. Lakini asubuhi ya leo nataka uangushe hayo mawazo, nataka uangushe hizo fikra. Adui ameweka ngome pale zinazokuzuia usifurukute, zinazokufanya usijikubali ya kwamba Mungu ana mpango wa wewe kufanya mambo makubwa ili akuinue kutoka hapo ulipo uendee hatua nyingine. Na hili limekuwa ni tatizo la watu tuliookolewa Katika nyakati zetu tunaishi kama watumwa, tunaishi kama watu ambao hatuna Yesu aliye hai mtenda miujiza. Tunaishi kwa kuonewa, tunaishi kwa hofu, tunatembea bila kujikubali, bila kujiamini. Tunatetemeshwa hata na wachawi, tunatetemeshwa naam hata na waganga wa kienyeji, tunababaishwa hata na watu wenye magari, watu sijui nani. Kumbe ndani yetu sisi Bwana ameweka kitu kikubwa. Swala ni sisi kufunguka ufahamu kwamba tunaye Mungu, kama wana wa Israeli walivyoambiwa, mimi natangulia mbele yenu. Hayo yanayowatisha na hayo majiji yaliyojengwa kama ilivyokuwa imejengwa Jeriko, hamna haja ya kutetemeshwa na hayo. Mimi nitawapa mbinu. Joshua alipozunguka yale maukuta yalianguka. Haya ni mambo ya ajabu sana. Asubuhi ya leo ninapotaka kukuaga, asubuhi ya leo ninapotaka kukuacha, nataka nikuachie maneno haya ndani ya moyo wako ili ujikubali ya kwamba Mungu huyu ni Mungu ambaye anapokuita anakuandaa kwa mambo makubwa sana. Nikumalizie na mstari mmoja ambao ni mstari wa ajabu sana ninaoupenda ili utembee nao. Mstari wa Wakorinto wa pili sura ya kwanza, Korinto wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 20 mpaka ile 22. Ule mstari wa 20 mpaka ile 22. Haya ni maneno ambayo ninataka utembee nayo. Ule mstari wa 20 unasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Narudia tena, hebu sema nyuma yangu, ahadi zote za Mungu ambazo ameziahidi juu yangu ni ndio, na tena kwa hiyo katika yeye hizo ahadi zote ni amina. Kwa nini? Ili Mungu apate kutukuzwa kwa ahadi zake. Funika macho yako nikuombee ili Mungu wangu akubarikie, kwa sababu Bwana wa neema ameona jinsi ambavyo adui anacheza na akili zetu. Hebu funika macho yako tu. Huu ni ujumbe wa wateule kabisa. Hebu sema, Bwana Yesu, nimeelewa tatizo la fikra na mawazo yangu. Adui amenipofusha. Adui amependa kunikumbushia historia ya maisha yangu yaliyopita, historia ya ukoo wangu nilikotoka. Na kwa sababu hiyo nimeendelea kuwa mtumwa. Hata kama nimekuwa na shauku ya kuyaona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yangu, kwa sababu fikra zangu zimetiwa giza, sijauelewa ukuu wako na uwezo wako na mamlaka yako. Nimeendelea kuishi kwa hofu. Nimeendelea kuishi bila kujikubali kwamba Bwana umeniokoa. Na sasa asubuhi ya leo ninakataa fikra hizo. Ninakataa hayo mawazo. Ninajikubali ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, na ya kwamba Mungu unaweza kunitumia unavyotaka, na ya kwamba naweza kuinuliwa, naweza kujenga nyumba, naweza kutawala, naweza kutembea na kumdhibiti ibilisi, wala waganga wa kienyeji hawatanibabaisha tena. Baba, nakushukuru kwa neno hili kubwa, nalipokea kwa moyo wangu wote. Na kuombea sasa, Baba Mungu uliyenisaidia mimi ambaye adui alitaka mara nyingi kunikumbusha ukoo wangu nakotoka. Maana ni kweli kwa macho ya nyama natoka katika ukoo wa chini sana, lakini katika ulimwengu wa roho, kama neno linavyosema, mimi ni wa ukoo wa Yuda, ni wa ukoo wa Yesu, ukoo wenye mafanikio, ukoo unaoshinda, ukoo unaomiliki. Ndivyo ninavyomwombea huyu msikilizaji wangu leo, ahame mawazo yake katika fikra zake za kale, akae katika fikra hai mpya, ajielewe yeye ni wa ukoo wako Yesu, na kuanzia leo historia yake ibadilike, Kama ulivyobadilisha historia ya Gideon, naomba Bwana abadilishe historia yako, na yale uliyokuwa na shauku nayo ya kutokee katika maisha yako kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,